Ndio maana tulipokuja hapa hatujasema toa sadaka. Kwa nini hatujasema toa sadaka? Tumelileta neno la Mungu bure. Kwa Mungu hatuuzaji. Ukiona mtu anasema nunua mafuta ya upako, yule ni mwizi kama wezi wengine. Ukiona unaambiwa lipia maji, hiyo ni biashara kama biashara zingine, hazina uzuri wa kiroho. Unapoambia lipia ibada, maana yake hiyo ibada ni biashara ya watu. Ingekuwa ya maana, wangekufanyia ibada bure. Ndio maana Yohana anasema hao watu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Maana yake hakuna ibada itakayoondoa matendo uliyotenda. Matendo uliyotenda lazima utahukumiwa. Acha kutoa sadaka ili waombee mfu. Acha kutoa sadaka ili wafanye ibada ya mazishi. Hata tusipokusalia, kama umeokoka, mbinguni ni kwa Baba yako. Kama umeokoka, kuna ibada, hakuna ibada, mbinguni ni kwa Baba yako. Hatuingii mbinguni kwa sala, hatuingii mbinguni kwa ibada, tunaingia mbinguni kwa utakatifu, tunaingia mbinguni kwa kuokoka, tunaingia mbinguni baada ya kutubu dhambi. Tubu dhambi, okoka. Usiishi maisha ya dhambi unategemea ibada za siku ya mwisho. Utahukumiwa sawasawa na matendo yako, sawasawa na matendo yako utahukumiwa. Usidanganyike, hakuna ibada inayoondoa dhambi. Hakuna maji wala mafuta wala ubani wala uvumba unaoondoa dhambi. Wewe acha dhambi, okoka. Acha dhambi, usidanganyike. Hakuna msamaha baada ya kifo, hakuna msamaha. Waebrania 9:27 inasema kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo hukumu. Ukishakufa ni hukumu. Ukishakufa hakuna msamaha. Ukishakufa hakuna mjadala. Ukishakufa hukumu. Mjadala ni leo. Yesu anaposema tuseme unaokoka, tunaposema okoka, tunasema ukiokoka unakwenda mbinguni. Leo ndio kuna mjadala. Yesu anatuambia tukuambie, acha dhambi, okoka.